Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika nchi ya Tunisia, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Kwa upande mwingine mchezo huu ulikuwa ni kati ya timu ya soka ya RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco dhidi ya moja ya timu kubwa kutokea katika nchi ya Tunisia. Hapa tukienda kuongelea klabu yenye mafanikio makubwa sana katika nchi ya Morocco, tukienda kuiongelea klabu inayofahamika kwa jina la US Ben Guardane. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kimeweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana katika kipindi cha pili kupitia kwa Youssef El Fahil, ambapo goli hili likaweza kuisaidia kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kuondoka na ushindi mbele ya US Ben Guardane ya nchini Tunisia. Kwa upande mwingine, mchezo huu tunauangalia kwa sababu kuna wachezaji wawili ambao walishia kupita katika vilabu vikubwa hapa nchini Tanzania. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Cleatuschama ambaye alichezea klabu ya soka ya Simba, bila kusahau mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Rosen Kisinda ambaye alipita katika mikono ya klabu ya soka ya Young Africa ama timu ya wananchi. Kwa upande mwingine, kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane kimeweza kuonyesha kwamba wao ni miamba kutokea katika nchi ya Morocco na kimeweza kutingisha ardhi ya Tunisia baada ya kukifunga US Ben Guardane kwa goli la dakika 9 kupitia Yusuf Fazel. Kwa upande mwingine, mchezaji Chama aliweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza na ameweza kuonyesha kiwango safi sana. Mchezaji huyu tunaona amebahatika kucheza dakika zote mwanzo mpaka mwisho, lakini kwa upande wa Tuisila Kisinda na yeye alifanikiwa na alipata nafasi ya kuanza na kuonyesha ufundi wake ule ambao aliweza kujaliwa. Ukiangalia kwa Chama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Msimu uliopita aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Simba katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kuonyesha uwezo mkubwa sana, na klabu ya RS Berkane ambao ni mabingwa wa kombe hili la CAF, yani kombe hili la shirikisho barani Afrika walishia kulitua msimu wa mwaka 2019 2020 wakiwafunga Pyramids ya Misri bao 1-0. Chama ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa akitokea katika klabu ya soka ya Simba. Siku ya leo ameweza kuonyesha uwezo wake mbele ya kocha Florent Ibenge baada ya kuisaidia timu ya soka ya RS Berkane kuibuka na ushindi ugenini katika nchi ya Tunisia dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya US Ben Guardane. Na mchezo wa marudiano utachezeka katika nchi ya Morocco katika uwanja wa RS Berkane tarehe 23 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. E bwana, hebu tuambie kwa upande wako unamkubali vipi mchezaji Cleatuschama ambaye siku ya leo ameweza kuonyesha uwezo mkubwa katika mchezo wa RS Berkane dhidi ya kikosi kutokea katika nchi ya Tunisia. Hapa tukienda kuongelea klabu inayofahamika kwa jina US Ben Guardane na kikosi cha RS Berkane kimefanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Tuambie kwa upande wako unamwongelea vipi Chama na utamkumbuka vipi? Tuonyesha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.